Yule mtoto ni wa kiume, alikuwa ananyanyaswa na kijinsia na mwalimu wake wa kiume. Nafikiri mnanielewa wanafunzi, eh? Kunyanyasika kijinsia kwa mtoto wa kiume maana yake kwa namna nyingine kulaitiwa. Sawa? Yule mtoto alikuwa analaitiwa na mwalimu wake mkuu wa shule hiyo kila siku. Lakini akienda nyumbani kila akiulizwa hasemi. Kwa namna yule mwalimu alivyokuwa anamtishia, anamwambia ukisema tu unakufa. Yaani ukisema tu umefanywa nini unakufa moja kwa moja. Yule mtoto akawa anashindwa kusema. Lakini anaathirika kisaikolojia, anashindwa kusema, anarudi nyumbani nguo zimeharibika. Umeona? Anaingia chooni mwenyewe anafua ili mradi tu wazazi wasije wakamuona wakimuuliza, kwa hofu ile kwamba nini? Nikisema nitakufa na mimi kufa sitaki. Lakini mara ya mwisho Mungu akisema sasa siku za mwizi ni 40, yule mtoto akafanywa tena kwa mara ya mwisho.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na
Mtoto wa kike oe. Mimi jamani, kwa majina naitwa Samaha Seif Saidi, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, lakini niliyetokea wilaya hii ya Mafia na ni mzaliwa wa wilaya hii ya Mafia. Na hata kuna mwalimu wangu hapa pia alinisomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, yupo hapa mwalimu Arafa. Ndugu vijana wenzangu, wadogo zangu, naamini hapa hakuna hata mmoja anayefikia umri wangu. Nyinyi hapa wote watoto wa shule wote ni wadogo zangu. Kufikia kutimiza ndoto ya mtoto wa kike, kama Haswa TV wameona waanze na kampeni ya hedhi salama kwetu sisi sote, lakini hasa ni nyinyi vijana wenzetu, watoto wetu, wadogo zetu. Watoto wetu mmekuwa mnanyamaza kimya kwenye swala zima la unyanyasaji wa kijinsia. Mmekuwa mkinyamaza kimya, sijui ni hofu inawakamata au inawakabili ama ni kitu gani. Mafia sijui kwa sababu hizi media hakuna, lakini mikoa mingine mingi sana watoto kama nyinyi mnanyanyasika, na lakini kuna utaratibu unafanyika na inagundulika na ushahidi. Lakini kwa upande mwingine wazazi, unakuta mtoto wako wa kike amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia na mjomba ama babu ama yani familia ama jirani, lakini inapofika wakati wa kutoa ushirikiano kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wazazi wamekuwa wa kwanza kuyasema kwamba tumeona tuyamalize, tutaenda kuyaongelea nyumbani. Hiyo ni kweli ama nadanganya ndugu zangu? Wengi wazazi wanashindwa kwa sababu ya ile watu wa Mafia tuna ile kuoneana muhali. Ah, kweli kafanya, lakini muhali unamharibia mtoto wako. Unamuonea muhali kaka yako, unamuonea muhali babu yako ama jirani yako, lakini vipi kuhusu yeye? Tayari umeshapoteza utu wake. Tumeshuhudia kesi nyingi sana, tunazisikia mtu amekamatwa na baba yake wa kufikia, sawa, amefanywa kitendo ambacho kinyume na jinsia yake, lakini inapofikia vyombo ama wanaopinga swala zima la kiukatili, unapotaka ushirikiano wazazi tunakuwa wa kwanza kufanya nini? Kutoa ushirikiano. Kama mzazi umeshindwa kutoa ushirikiano, vipi mtoto anaposimama kwenye mahakama kutoa ushirikiano, atatoa ushirikiano kupitia njia ipi? Sasa niwaambie wadogo zangu, watoto zangu, yoyote yule, unyanyasaji wa kijinsia sio kwamba lazima uingi. CCM oye jamani, samahani. Nafikiri wote hapa nyinyi darasa 6, 7, 6 wote mmesha balehe, si ndivyo eh? Si ndio eh? Mshavunja ungo. Ni ukweli, inabidi sasa hivi tuongee ukweli. Tukisema tufiche fiche mambo ndio inakuja kutokea mambo makubwa ambayo tutashindwa. Wazee wangu tusameheane kidogo, lakini kwenye swala la ukweli na uwazi, ili kunusuru hivi vizazi vyetu, inabidi tuwe wazi. Unaposhikwa ziwa tu, sawa? Umeshikwa na ziwa tu, mtu kakushika tayari amekunyanyasa kinini? Kijinsia. Yaani akikushika umbile lako lolote ambalo wewe hukuhitaji kushikwa, yule ni tayari amekufanya nini? Amekunyanyasa kijinsia. Usinyamaze. Usifanye nini? Usinyamaze. Iwe mwalimu, iwe mwanafunzi mwenzio, iwe mjomba, iwe babu, iwe kaka, iwe mtu yoyote. Hata utishwe vipi, hakuna mtu anaweza akakuua hata siku moja. Kuna wale wengine anakushikia kisu anakuambia hichi nilichokufanyia, ukisema Basi mimi nakuua. Hakuui. Ni vile tu namna ya kukutisha wewe ili usiseme, ili yeye aendelee kukuharibia wewe maisha yako. Kuna historia moja, jirani yangu mmoja alinihadisia, kuna mtoto wa dada yake. Kuna kipindi alikuwa anasoma shule hizi za private. Yule mtoto ni wa kiume, alikuwa ananyanyaswa na kijinsia na mwalimu wake wa kiume. Nafikiri mnanielewa wanafunzi, eh? Kunyanyasika kijinsia kwa mtoto wa kiume maana yake kwa namna nyingine kulaitiwa. Sawa? Yule mtoto alikuwa analaitiwa na mwalimu wake mkuu wa shule hiyo kila siku. Lakini akienda nyumbani kila akiulizwa hasemi. Kwa namna yule mwalimu alivyokuwa anamtishia, anamwambia ukisema tu unakufa. Yaani ukisema tu umefanywa nini unakufa moja kwa moja. Yule mtoto akawa anashindwa kusema, lakini anaathirika kisaikolojia, anashindwa kusema, anarudi nyumbani nguo zimeharibika. Umeona? Anaingia chooni mwenyewe anafua ili mradi tu wazazi wasije wakamuona wakimuuliza, kwa hofu ile kwamba nini? Nikisema nitakufa na mimi kufa sitaki. Lakini mara ya mwisho Mungu akisema sasa siku za mwizi ni 40, yule mtoto akafanywa tena kwa mara ya mwisho. Dereva wa basi ilibidi aseme, jamani, hebu naomba mtizame huyu mtoto leo, mbona kama hayuko sawa, ni ananuka kinyesi. Naomba mumwangalie. Yule mtoto akiangaliwa ni kweli, yani ni ameharibika, ameharibika, ameharibika. Sasa ikabidi aambiwe sema, mtoto aseme, analia, sema. Hichi kitendo au umefanywa nini, umejichoma, umefanya, mtoto anashindwa kusema. Mwisho wa siku akaenda shuleni, mwalimu mkuu akamwita pembeni, mimi huyu ataniambia, kumbe ndo yule yule ambaye alikuwa nini anakifanya kile kitendo, huyu ataniambia mimi. Anamwita pembeni, ukisema, yani ukisema tu ujue ndo unakufa. Yule analia tu, anarudi, mtoto huyu ni msiri sana jamani, asemi. Yani asemi, ni msiri, nimemaliza mbinu zote asemi. Labda mumpeleke polisi. Wakienda polisi, yule mwalimu mkuu naye anashiriki kule polisi. Polisi wanamaliza, wanafinya, wanafanyaje, sema asemi. Mwalimu anasema hebu nipeni mimi nafasi nyingine nitasema. Alikuwa na kuna zile nail cutting ambayo ina kisu. Anamwambia umekiona hichi kisu? Ukisema pale polisi, yani unakufa pale pale na hichi kisu na kuchoma, afu nasifanyi chochote kwa sababu mimi ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo mwalimu mkuu hafanyi chochote. Kwa hiyo ikashindikana ushirikiano. Lakini siku ya pili kwa bahati mbaya kuna mwanafunzi mtoto wa polisi hapo hapo polisi anasoma kwenye hiyo hiyo shule, ila ni mtoto wa kike. Akarudi nyumbani akamwambia baba, mimi kuanzia leo sitaki, naomba unihamishe ile shule. Sababu ni nini? Mwalimu amenichezea sehemu zangu za siri. Amekuchezea sehemu za siri mwalimu nani? Akatajwa mwalimu fulani. Amekuchezeaje? Ikabidi aeleze. Yule baba akasema hapana, polisi ndo polisi. Chukua defender, akaenda kufuatwa mkuu. Kufuatwa mkuu pale akahojiwa, mtoto ndo mtoto, kasema na amenitisha hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mimi hapana kusema, nasema na shule sitaki tena. Baada ya pale ushahidi ukajulikana mwisho wa siku, na yule mtoto alivyosikia zile taarifa ikabidi naye aseme, na aliyekuwa ananifanyia na mimi ndio huyu. Nataka niwaambie, huyo mtoto ninamfahamu mpaka leo tayari ameshaharibika, yuko Muhimbili anafanywa vipimo. Yani ni kitu ambacho ni mazoea, yani ameshazoea, ameshazoea, mtoto wa miaka 10, yani ameshazoea, ameshazoea, yani ameshazoea. Kwa hiyo ni vile tu kwa sababu mnakuwa wakimya sana, mnaogopa kusema. Hakuna atakayeweza kukuua, ni bora useme ukweli usaidiwe. Sawa ndugu zangu? Kuna kunyanyasana wanafunzi kwa wanafunzi kwa sababu mnafanya vitu ambavyo kabla ya umri wetu, sawa? Pale tayari umenyanyasika. Kuna majirani, kuna nini? Tuseme jamani, sawa? Tunataka kizazi ambacho kinaenda kuwa viongozi wakuu katika taifa letu, si ndivyo? Tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani? Ni mwanamke, sio? Mimi hapa ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni nani? Ni mwanamke, sawa? Kwa hiyo tuache kukaa kimya, tuseme. Kama kuna mwalimu anawafanyieni vitendo vyovyote, semeni, sawa? Kwa namna yoyote ile semeni. Kama utashindwa kumwambia mwalimu Arafa hapa, unaona mwalimu Arafa, nikisema mwalimu huyu atamtetea mwalimu mwenzie. Sio pale kuna walimu pale, hakuna kunyamaza. Sawa? Sasa hivi hakuna kuwa nini? Kunyamaza. Ukimya unavunja nini?
Unavunja mambo yako yote, ndoto zako zote. Sema ukweli usaidiwe. Kama kuna mtu ambaye pia anafanyiwa hivyo vitendo, walimu wapo, dawati la jinsia pia lipo. Na yule mama yangu pale Bisauda Matali, naye pia nini ni mmoja wapo wa hilo jambo, analifuatilia kwa undani zaidi. Sawa? Mmenielewa wanafunzi? Sawa eh? Kwa sehemu nyingine ambayo tutatoa semina baada wenzetu wa kiume wakitoka, baada ya kumaliza tutatoa namna ya zile pedi zitakavyotumika, baada tutabaki wenyewe wanawake watupu, si ndio eh? Vijana oe, hedhi salama oe. Mbona sura zenu wanafunzi kama zinasikitika sana, yani kama zina huzuni sana? Kuna shida? Kuna shida? Hamna shida. Tuseme ukimya no, si ndio? Tuseme kwa pamoja ukimya, vunja. Sema vunja ukimya, vunja, vunja. Timiza ndoto zako kwa kuvunja ukimya, sawa eh? Timiza ndoto zako kwa kuvunja ukimya. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, lakini kama kuna watu ambao nitakuwa nimewakwaza kwa namna moja ama nyingine, ni katika kuwaweka watoto wetu sawa ili kuweka uwazi wanapofanyiwa vitendo vya ajabu na wenyewe wawe huru kusema. Asanteni sana.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na